Mimi sioni wa kwenda kumtupia lawama moja kwa moja kwamba mchezaji fulani amefanya vibaya akapelekea lile goli kufungwa.
Ndio.
Lakini ni issue ya timu nzima. Unajua approach ya Yanga ilikuwa iko sahihi mpaka ile dakika. Lengo ni kwamba tuzuie, tuhakikishe kwamba watu hawatufungi hapa nyumbani kwao. Yaani tukipata hata alama moja, hii ina faida kubwa kwetu kwa sababu tutakuwa tumekusanya alama 4 kwenye mechi mbili ambazo tumekutana na hawa watu.
Ndio.
Na Yanga mpinzani wao mkubwa kwenye hili kundi ili waweze kuqualify ilikuwa ni nani? FAR Rabat.
FAR Rabat.
Na ndo mpaka mechi ya mwisho inaenda kuamuliwa kwa watu wawili.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga alikuwa anajaribu ku maintain kwamba bwana tuko away, twende tukazuie, tusitaki kwenda kupishana nao. Na approach yao ilikuwa iko sahihi. Dakika 45 za kwanza Yanga walikuwa wamezuia, walikuwa wanawanyima uhuru kabisa. Hata yale mashambulizi ambayo walikuwa wanajaribu kuyafanya yalikuwa hayaonekani kuwa hatari moja kwa moja. Yaani of course mnamiliki mpira FAR Rabat, lakini hamtengenezi ile nafasi moja kwa moja kwamba bwana hii kuna mistake Yanga wamezifanya ambazo wao wamedominate sasa wakafunga magoli. Ilikuwa ngumu kwa upande wao. Lakini kwa goli la pili, I mean kwa lile goli ambalo limepatikana, naamini ni kumpigia makofi yule ambaye ali attempt kufunga lile goli. Yaani kwanza
Unajua Ashrafu, kwanza ili goli litokee, goli lolote ili litokee, lazima kuwepo na makosa.
Sahihi.
Yaani haiwezekani goli litokee afu makosa yasiwepo.
Ndio maana tunasema mpira ni mchezo wa makosa.
Ukitazama ile situation Yanga wanafungwa goli ile imepigwa cross, nadhani ilikuwa inatoka kwenye zoni ya 16 chini. Mpigaji wa cross amepiga cross, ilikuwa ni outswing, si ndio? Kuna wachezaji watano wa Yanga walikuwa wamezingira lile box dogo, kwa maana 6 yard box. Lakini ukitazama back post kulikuwa kuna wachezaji wawili wa FAR Rabat, usawa wa back post, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wachezaji wawili ambao hakuna mtu yoyote alikuwa amewamark.
Ndio.
Tunavyozuia cross, tunatarajia nyie viungo au washambuliaji ambao mmerudi kuweza kuwin second ball. Ile cross imepigwa, nadhani ni Mwamnyeto aliokoa na kichwa, si ndio?
Yeah.
Baada ya Mwamnyeto kuokoa kichwa, wale wachezaji wawili wa FAR Rabat ambao walikuwa usawa back post, Mzize na Duke Abuya wamewatazama kwa macho hivi, hakuna anaenda kuwa pressurize akiwemo yule mfungaji. Kwa hiyo Mwamnyeto amefanya kazi yake ya kuokoa first ball, kwa maana ile cross outswing ambayo ilipigwa, si ndio? Second ball, ule mpira wa Mwamnyeto baada ya kuokoa na kichwa ulipodondoka pale, Mzize, Duke Abuya, hakuna namna wataepukana na lawama, kwa sababu walitakiwa kufanya vizuri. Kama sio kushinda ile second ball, basi ni kwa pressurize wale wachezaji wawili akiwemo mfungaji. Kwa second ball imedondoka, mfungaji ni yeye tu kachagua engo, bam, kamba. Kwa hiyo kosa liko kwenye second ball, na unavyocheza away unaambiwa kabisa 50-50, make sure unafika second ball. Kocha anakusisitiza mipira ya pili, second ball, second balls, lazima tushinde second balls.
Na kuna second balls zingine unaweza ukawa unaiona na kuna nyingine inaweza ikatokea tu, yani random, yani uelewi, yani na uwezi kureact kwa wakati huo.
Sasa
Na ndo kilichotokea.
Kwamba second balls zingine unaona kabisa wewe ulikuwepo na umezembea, na nyingine tu ishakuwepo kwenye ime
Yaani
yani
drop kwenye box na
It happens kwenye football jamani.
Yaani unaona hicho ambacho anakizungumza hayo, ukiangalia hiyo situation
Yaani vitu ambavyo kwa vinatokea.
ndio.
baada ule mpira kudondoka ndo Mzize anashtuka. Yaani baada mpira kudondoka kwa adui ndo Mzize anashtuka. Kwenda kufanya marking, amesema Ashraf kitu kizuri, ni kumpigia makofi mfungaji. Hakuhitaji vitu vingi. Touch ya kwanza kazima mpira, touch ya pili kaweka kambani. Yaani hata ingekuwa ni Boka ni ngumu kwa sababu nyakati cross inapigwa watu wanafanya marking. Kitendo cha mpira umeenda mgongoni anageuka mtu ana attempt.
Hii marking ilikuwa ya kuridhisha kweli?
No, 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 no.
Yes, yani kwangu mimi kwa Boka,
Hawa viungo walikuwa wanafanya nini kina Mudathiri?
No, no.
yani mimi nazungumzia situation ya Boka ambayo watu wengi wanamlaumu kwenye hiyo situation ya goli.
Situation ya Boka sawa.
Yes.
Ah, Boka hapana.
Yes.
Boka hana shida.
Watu wengi wanamlaumu Boka
Watu wengi
Hapana, Boka hapana.
ni kwa sababu ya kile
wanamlalamikia yeye.
Hapana, hapana.
ambacho kimetokea. Ndio maana nasema kwenye hiyo situation Boka alikuwa sehemu sahihi na alikuwa na mtu tayari kifuani kwamba mimi siruhusu huyu mtu acheze free, lakini mpira unakuja kudondoka mgongoni. Ndo hapa nakuzungumza Hansi, kuna watu wako nje ya 18 na wamerelax.
Ndio.
Mzize anakuja kushtuka, mtu ana attempt. Kwa hiyo ni moja kati ya makosa ambayo yanatokea kwenye mpira na haya ndo matokeo. Ukicheza na timu ambazo kwenye hizo nafasi ambazo unaamini ni nafasi ndogo, wanaweza kubadilisha kuwa nafasi kubwa na ikawapa faida. Ndio hicho ambacho kimetokea kwenye goli la Young Africans.
Okay, sawa. Shirafu, uko na malizia malizia hapo.
Nishamaliza.
Sawa. Mangungu, wewe unasemaje?
Yaani mimi simlaumu mtu.
Tathmini yako ni ipi kwenye goli hili ambalo limefungwa na FAR Rabat?
Yeah, mi naungana na Hans.
Naam.
Unapoona goli limefungwa, lazima kuna sehemu kosa limefanyika.
Yeah.
Inawezekana kosa lijafanyika kwenye eneo la 18, lakini inawezekana kosa likawa limefanyika kwenye chanzo ambacho kimepelekea goli kutokea. Kabla ya kujiuliza namna gani Young Africans walikuwa na defend ule mpira kwenye 18, tujiulize ilikuwaje mpaka ile cross ilipigwa kuelekea kwenye box la Young Africans.
Yeah. Yeah.
Lazima tujiulize kwa sababu mtu aliyepiga cross I think alikuwa Kaneiro. Kaneiro anaipiga ile cross, kwanza alikuwa na muda wa kutosha alipokuwa na mpira.
Mm.
Kwa hiyo ukisharuhusu mpinzani wako kukaa na mpira kwa muda mrefu na unampa nafasi kubwa, hiyo tayari ni mistake, kwa sababu tunasema hata kama tuna defend kwenye low block, tunazuia tukiwa chini kabisa, pressure ni msingi wa kwanza wakati timu ikiwa inazuia.
Aliyepiga cross ilikuwa Mendy.
Yeah, of course.
Yeah.
Anapiga ile cross kwenye eneo la 18, huoni pressure ya kutosha.
Ndio.
Lakini pia angalia idadi ya wachezaji wa Young Africans na idadi ya wachezaji wa FAR Rabat.
Mm.
Hii inakupa ishara ya kwamba hilo shambulio wakati linatokea, utayari ama dhamira ya kuzuia kwa wachezaji wa Young Africans ilikuwa ndogo sana.
Kabisa. Uko sahihi.
Na wakati Young Africans wameshinda mpira wa kwanza, tunasema kushinda mpira wa kwanza ni sawasawa na hujamaliza vita.
Mm. Yeah.
Ukishashinda mpira wa kwanza hakikisha unashinda mpira wa pili. Mpaka pale dakika 85 ukiangalia mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye kikosi, unaona kabisa Young Africans waliswitch kwenda kwenye back five kama sikosei, kwa sababu Mwenda aliingia.
Yes.
So una Mwenda, una Boka, una Baka, una Jobu, una Mwamnyeto, watu watano kwenye backline.
Mm.
Je, wakati ile goli linafungwa kulikuwa kuna mstari wa watu watano kwenye backline? And then baada ya hapo njoo ujiulize kati ya Max pamoja na Duke Abuya walikuwa wapi wakati ile goli linafungwa? Kwa sababu mimi nikiwa kama Boka siwezi kuanza kumfikiria mtu wa nyuma yangu wakati mbele yangu kuna adui.
Yeah.
Naanza kumdefend yule aliyokuwa mbele kwa sababu ni hatari zaidi kuliko yule aliyokuwa nyuma. Kwa ambacho kilitakiwa kufanyika pale ni kwamba kiungo mmoja ilitakiwa drop katikati ya Boka pamoja na Baka, and then Boka arudi sasa kumtrack yule mtu wa nyuma, kitu
Yeah.
Max alikuwa amedrop.
ambacho of course
Max alikuwa amedrop, yuko kwenye ile back five.
lakini Max wakati amedrop ule mstari bado ulikuwa hujatimia, ulikuwa staggered, yani ni kama walikuwa wamepishana pishana kwenye ule mstari kama mfuatilia vizuri. Na kilichokuja kutokea ni kwamba wakati hata ile touch inamkuta yule mtu ambaye amefunga goli, Boka wakati ana turn anageuka, hata wewe mlinzi pale Ansa hakuna namna unaweza kuzuia ule mpira.
Boka hana shida.
Unanielewa? Alikuwa hakuna namna anazuia ule mpira.
Hana shida pale.
Kwa wakati mwingine unaweza ukafungwa sio kwa sababu umezidiwa mbinu, unafungwa kwa sababu hufuati misingi ya kuzuia. Na nilizungumza kabla mchezo kwamba kufanya vitu vya msingi uwanjani ni bora zaidi kabla hata kuanza kutekeleza hizo mbinu. Kwa hiyo binafsi naamini walifungwa ile goli, walitakiwa kufanya zaidi ya pale.
Na ukiangalia kiukweli kwenye ile situation, yani kwangu mimi bado nasema Mzize should have done better.
Yeah.
So Mzize ametoka bench, si ndio?
Yeah.
Bado energy anayo. Na ukivuka mstari wa katikati kushuka chini, wewe sio tena mshambuliaji, mnashambuliwa, wewe ni defender.
Wewe ni mimi nakuelewa Hans, hata kwa hii video uliokuwa unanionyesha alichotakiwa kufanya Mzize ni kwamba alitakiwa kuendelea kuwa na wale, yani kwa AS, kwa track, yani bila kujua kwamba mpira utafika ama hautafika.
Si ndio? Wewe Kuwa track. Yeah. Sahihi.
Lakini kwa sababu alishakuwa mbali na mpira, wakati unarudi ukiangalia distance alikokuwa na wakati ana receive mfungaji, asingeweza kufika.
Yeah, sure.
Lakini kwenye hoja ya Hans kwamba muda wote, kwa sababu mpira unapigwa kwenye box yenu na nyinyi mmesharudi, hakuna haja wewe kuwa peke yako wakati kuna watu muda wote wanaweza kukutana na second balls, ama hata kama wasingekutana nao, je, yeye alikuwa karibu kupokea mpira ili kupeleka mbele waanze kutawanyika.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Mm.
Nadhani walipaswa kufanya zaidi.
Tuhitimishe kwenye goli, tuondoke.
Tuhitimishe.
Naam, tuondoke hapo.
Nadhani mkali kwenye goli hapo watu wameshatoa mtazamo, na nilitamani sana kuuliza kitu kimoja kwa Evans pale kwamba nafasi ya Yanga baada ya kufungwa ile mechi ni kwamba nafasi imekuwa finyu sana, lakini Yanga walitengeneza nafasi ambazo tuliziona kabisa, nafasi ya Mzize
Naam. Kabisa, kabisa. Yeah.
Yeah.
na almost mara mbili, sio? Na
Yeah, kuna moja alipiga nje.
Dobe.
Dube.
Dube, kwa maana kwamba kama Yanga watashindwa kwenda katika hatua inayofuata, ni dhahiri shairi hii mechi ni mechi ambayo hataisahau, kwa sababu ni mechi pamoja na kufungwa walitengeneza nafasi.
Lakini unaweza ukazungumza hivyo, na hapa ndo unakuja utofauti wa matumizi ya nafasi.
Ndio.
Yaani kwenye haya mashindano watu hawezi kupa nafasi 10.
Ndio.
Yaani tena ukiwa una timu ambayo ni average team, yani huwezi kupata hizo nafasi zaidi ya 4 kwenye mashindano haya. Kwa hiyo hicho ambacho kinatokea sasa hivi naamini ni wao wenyewe kuangalia namna gani wanaweza Kuwa na matumizi sahihi ya nafasi, kwa sababu ukiwaza nafasi ya Mzize, umepiga bunduki, imekulanguzwa, imekurudia mguuni, umemwekea tena goalkeeper.
Yeah.
Na wakati akawa na uwezo wa kuweka far post kule, lakini ameweka katikati ambako goalkeeper amelala, amekutana na mpira. Kwa hiyo ni matukio ambayo kidogo yamekuwa yanaumiza kama timu. Nafasi imepatikana, dakika za mwisho tunaweza kusawazisha mzani, mwisho wa siku sisi ndo tunakuwa na faida kuliko hao. Lakini kuna muda inakuwa ni pressure, kuna muda ni tunasema ni muendelezo.
Ni pressure ama
Yaani kwa hiki kinachotokea kwa Prince Dube ni muendelezo, na ndio maana hakuna anayeshangaa, kwa sababu amewahi kukosa kwenye mazingira haya mara kibao, sio kwenye mashindano ya nje, mpaka mashindano ya ndani amewahi kuwa anakosa hizo nafasi za kujirudia. Kwa hiyo mimi naamini moja ya vitu ambavyo Mzize anatakiwa kulia navyo ni namna ambavyo anaweza kubadilisha nafasi kuwa magoli. Vinginevyo anaweza akatokea mtu ambaye akipata nafasi anaweka mpira kambani, anaweza akawa na maisha magumu sana Young Africans.
Hans, moja ya doubt ambao watu wengi walitengeneza kwa coach ni namna ambavyo mechi mfululizo, hasa mechi ngumu, ameendelea kumwamini Depu, sio katika eneo la juu, lakini hakuna chochote, impact haikuonekana ya moja kwa moja huyu mchezaji kwenye eneo la mwisho. Na pengine watu wanaona mwalimu angeweza kubadilika, kuopti kwenda na mtu mwingine, pengine timu ingepata hata goli ugenini. Unaungana na watu walikuwa wanatengeneza mtazamo tofauti na mwalimu kwa kile alichokuwa nakiamini.
Kwanza nakubaliana nao, lakini nachoweza kusema ni kwamba mstari wa wachezaji wanne wote wa mbele juzi wa Yanga ulikuwa butu.
Ndio. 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 Mstari wote wa watu wanne.
Wanne wa mbele walikuwa butu kiukweli.
Tena Pacome ndio alikuwa butu zaidi.
Sahihi kabisa. Kwa sababu we ni Pedro Gonçalves, plan yako, approach, kila kitu kiko superb. Tutaenda kudefend kwenye nalo and then tutawahit kwenye counter attack.
Yeah.
Tujiulize, Okello alikuwa anapata mipira kwenye counter attack au alikuwa hapati? Alikuwa anapata. Akipata anafanya nini? Anapoteza. Okay. Pacome alikuwa anapata mipira, hapati.
Anapata.
Akipata anafanyaje? Inawezekana kwenye ile game Pacome ndo mchezaji ambaye amepoteza mipira mingi kuliko mchezaji yoyote. Ni kwa sababu hakuwa na siku nzuri kazini. Mtu anaweza kusema okay, alikuwa anakabwa na watu watatu, lakini tunamjua Pacome ambaye amewahi kutembea na msitu wa watu wanne, wawili, watatu, na anafanya vitu vinatokea. Kama hawezi kupiga cross basi atasababisha kona. Kama hawezi kusababisha kona basi atasababisha throw in. Lakini ile mipira ya juzi, mtu anafika anachukua mpira, kalala chini, anapoteza mipira. Kwa Depu, niseme ukweli, kwa approach ya game ilivyokuwa na plan ilivyokuwa, binafsi namkubali sana Depu, si ndio? Lakini nahisi Dube ilikuwa ni chaguo sahihi kuanza kwenye ile mechi, kwa sababu Depu ni aina ya mshambuliaji ambaye analipiga goli mgongo, ni target man. Unapohitaji mtu wa kupokea mpira na kuishi nao kwa sekunde kadhaa, then you need Depu, kwa sababu anaweza kulipiga gongo, I mean kulipiga goli mgongo, si ndio? And then mpira ukaja, akapambana na mabeki, akahold, akasubiri akina Pacome wafike, apige pasi.
Lakini si ndio mechi kama hii inamtaka sasa, kwa sababu mnashambulia kwa transition, yani kwa nyakati amwendi mara kwa mara.
Lakini hapana, kwa sababu ile ilikuwa Yanga juzi waliopt kucheza pure counter attacking football.
Ndio.
Kama unacheza counter attacking football, nadhani unahitaji runners zaidi, unahitaji watu ambao wako direct wanakimbia. Dube alipigi goli mgongo, badala yake yuko direct, akipokea amelitazama goli anakimbia. Ndio maana hata kipindi cha pili alivyoingia uliona Yanga sasa wanakuwa hatari zaidi kwenye lango la FAR Rabat, kwa sababu Dube yuko direct.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niliopti zaidi uwe na Dube, uwe na Max, uwe na Pacome, si ndio? Hao wote ni runners, wana uwezo wa kukimbia. Hata ukipiga pinpoint mtu anaweza kukimbizana na mabeki akawa direct akafanya vitu vinatokea. Lakini kwenye ile game Depu alikuwa anatumika kama target man. Kitendo cha kugeuka tu kupokea mpira tayari ana watu watatu, hawezi kutani, inabidi apige tena back pass. Kwa hiyo nadhani selection ya namba 9 ingefaa zaidi.
Kwa sasa.